Kwa nasi. Hakimu mkuu wa mahakama ya Makadara Monica Kivuti ameaga dunia baada ya kuuguza majeraha ya risasi akiwa hospitali ya Nairobi. Hakimu huyo alifariki usiku wa kuamkia leo na mwili wake kusafirishwa katika makafani yale. Mwanahabari wetu Emmanuel Barasa anatuarifu.
HAKIMU MKUU wa MAHAKAMA YA MAKADARA Monica Kivuti alipigwa risasi akitoa hukumu yake katika mahakama yale. Hakimu huyo alisafirishwa hadi hospitali ya Nairobi ili kupokea matibabu.
I did my matter, and then when I was just leaving towards the gate is when I started now hearing the gunshots. Then everybody was tense. The mood was so tense. We were all confused.
We were all told to lie down. We were all down, and then it happened really fast. Within a span of a moment, it happened. And everyone was up and running, and the prison wardens were also shooting. So we were
Akiwa pale, majaji na mahakimu wenzake walijitokeza ili kumpa damu kwa sababu ya upasuaji wa kutoa ile risasi.
We received the patient in the emergency department and we started resuscitation of the patient who was critically ill, and as we stabilized the others.
One of the female patient had gunshot wound to the torso, that is the chest, abdomen and pelvis, and was pretty unstable. We did emergency resuscitation for the patient. Then she was wheeled to theater, where she is undergoing a multidisciplinary surgery by a team of 4 doctors, trying to try and stabilize and save her life.
Kufikia usiku wa kuamkia leo, HAKIMU MKUU Monica Kivuti aliaga dunia na mwili wake kusafirishwa katika makafani ya Lee. Jaji Mkuu Martha Koome na mahakimu wenzake walifika katika makafani yale ili kuona mwili na kuwapa familia pole. Nikiripotia runinga ya Tandao, mimi ni Emmanuel Barasa.